Kwenye Lokoma TV na tuko tunaendelea kuchukua matukio ambayo yanatokea hapa mchana wa leo, na hii ni event ambayo ameitisha katibu wa bodi ya filamu nchini Tanzania Dr. Kilonzo, na hapa tuko na mama ambaye ametoka na industry ya filamu nchini Tanzania tangu ilipokuwa haithaminiki ikaja ikathaminika na mpaka leo still yupo. Mama, heshima yako.
Marahaba, mzima?
Ni mzima. Kwanza pole kwa kipigo cha jana, kwa sababu tunajua wewe ni Simba.
Sasa nitasusa kufanya interview hapa. Watu wananitafuta.
Umepokeaje matokeo ya jana? Kwa sababu before tuliwaona mlifanya kikao na mlitamba sana kwamba mtaenda kupata ushindi.
Wanasema mpira ni mpira. Matokeo ya mpira ni matatu. Sasa la kwanza limekubalika, tutafanyaje? Lakini hata hivyo bado tunaipenda Simba yetu na tunaamini kwamba itaendelea kufanya vizuri.
Lakini tumeona na kuna mfumuko na msukumo mkubwa siku hizi wa kina mama kwenda uwanjani na kushabikia hizi timu ambazo zinaibeba nchi yetu, kwa sababu ndo timu ambazo ni kubwa ukiongelea Tanzania na nyingine nyingine tunashukuru zinakuja. Unaongeleaje huu msukumo ambao upo kwa sasa?
Yaani msukumo tena ni msukumo mzuri sana kwamba kina mama sasa hivi wanajitokeza kwenda uwanjani, na mimi naomba tu kina mama tuendelee kufanya hivyo, kwa sababu kwanza pia ni sehemu ya ku refresh mind. Unaenda pale unakutana na watu, unafanya networking, unafanya yani inakuwa ni furaha moja nzuri tu. Ila tu watoto tu tunawaacha nyumbani. Tunasema watoto tunawapenda lakini watulie. Anyway, lakini si nzuri sana kwa watoto, ila kwa watu wazima ni vizuri. Na kina mama mimi nazidi kuwatia moyo wazidi kujitokeza kuja uwanjani.
Tuje katika soko la filamu nchini Tanzania. Wiki kadhaa nyuma kulikuwa na uzinduzi wa tuzo, lakini leo tunaona hii ni lunch sijui na kikao ambapo kinaendelea hapa. Huu karibu ambao serikali unaotengeneza na wasanii kwa sasa, nyinyi mnauchukuliaje?
Ni kitu kizuri sana. Hapo nyuma kilikuwepo lakini hakikuwa kwa ukaribu hivi. Sasa hivi bodi hii imejitahidi sana kuwa karibu na sisi, serikali imeamua kuwa karibu na sisi, tunapenda. Na hata ile ambalo linakwenda kufanyika mbele yetu pia ni kitu cha kuonyesha kwamba wanathamini kazi ambazo tunazifanya, ndio maana hata wanaamua kuweka hizo tuzo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni jambo jema, na ninaamini wataendelea kufungua hata kwenye upande mwingine tena wa maslahi na vitu vingine.
Unahisi industry itarudi pale ambapo ilikuwepo hapo kipindi cha nyuma?
Ya, kama ilikuwepo ikapotea lazima itarudi, kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Ya, na sasa hivi naona mambo yanazidi kuwa mazuri siku baada ya siku.
Umejiandaje kwenye tuzo?
Mimi si anyway sijawahi kupokea tuzo toka nizaliwe. Nimepokea moja tu. Kwa hiyo hainisumbui sana. Nikipata sawa, nisipopata sawa, lakini yani sio kitu ambacho kinani, ila nawatia moyo wale ambao wako kwenye position ya kupokea tuzo. Nawatia moyo na kwamba kila tuzo mtu atakayepokea, bora ni msanii wa filamu, ni tuzo yangu pia.
Unahisi industry inakupa heshima ile ambayo unastahili?
Yeah. Nadhani niache hivyo. Sina jibu kamili hapo.
Kwa nini unatuacha kwenye mabano?
Sina jibu kamili.
Hauna jibu kamili.
Nafikiri mtu mwingine akinisemea ndo nitaelewa vizuri.
Unahisi una deserve zaidi hapa wewe unachokipata?
Of course na deserve. Niko ni miaka zaidi ya 20 na toka hujazaliwa mpaka leo eh. Umri wako mzima mzima I deserve. Lakini kama hajaamua kuniona sio kitu kibaya.
Okay, nikutakie mchana mwema na kikao kinachoendelea hivi sasa.
Asante sana.